Kwa hiyo mara nyingi ndio maana huwa sija kuisema na huwa sipendi kuisema kwa sababu si kwamba kila mtu unayempambania kichwa haja akulipe wema. Biva leo unanioja mimi, si ndio? Wanda kesho kuna sehemu nitafika baada mimi nitakukataa kabisa. Kwa si kila mtu ambaye unampambania ukaamini wewe atakufanyia wema.
Subscribe Miujiza TV.
Mzee shwari.
Kama kawa.
Shwari.
Unyama ni mwingi mzee.
Wewe chelolo.
Unyama mzazi.
Sawa mwanangu, sasa hivi naona kama kidogo mambo yamebadilika mzee.
Kama unavyoona. Ila hapa bado.
Kwa hiyo mkoko kwa mbali.
Hamna, huyu mshua bwana kaniwezesha hapo, unajua. Mshua wangu bwana sana kuvimba kwa kaniambia ukienda tamba tamba kidogo, unajua tukali jina lishakuwa linaenda hivyo, kaniambia sio kutembea na mguu bwana kwa dharau.
Kuna kiki bwana alitembea mtaani, nilisikia kuna mshikaji wangu alinitonya kwamba CJ kuna wakati ulikuwa unampambania sana Balaa mzee. Kuna uhalisia wote hapo au tunataka kutembea na upepo?
Ah, se. Wewe issue anakuambia nani?
Zinasemekana mzee.
Ah, issue bwana, unajua mimi nilikuwa nafanya gasiri sana mzazi, unajua issue.
Mambo hii dunia mzee.
Unajua mimi na Balaa ni wasanii. Na wasanii si huwa tunasaidiana. Nikisema kwamba 100% mimi ndo kila kitu nitakuwa nakosea, afu nitakuwa namkosea yeye. Kwa sababu yeye alifanya kwa uwezo wake, mimi nilifanya kwa uwezo wangu. Na sikufanya kama meneja kwa maana mimi labda nampambania fulani aende mjini. Tulifanya kusaidiana kwamba yeye aende na mimi niende. Ila Mungu alipanga yeye aanze kwenda, ameenda, mimi ndo hivi mdogo mdogo nasota. Lakini Biva ni historia ngumu sana. Kwa mara nyingi ndio maana huwa sija kuisema na huwa sipendi kuisema kwa sababu si kwamba kila mtu unayempambania kichwa haja akulipe wema. Biva leo unanioja mimi, si ndio? Wanda kesho kuna sehemu nitafika baada mimi nitakukataa kabisa. Kwa si kila mtu ambaye unampambania ukaamini wewe atakufanyia wema. Na si kila unafanya wema basi uje usimulie na kwa sababu kitu kizuri. Kwa mimi nifanya kwa pati yangu, kwa play yangu hivyo, lakini uhalisia si ni ndugu.
Combination yako na Balaa kwa sasa hivi ikoje? Pengine labda mnawasiliana au mna ukaribu kama ule wa zamani ambao mlikuwa nao?
Hapana, mimi na Balaa tuna mwaka kama mwaka wa tatu kama sio wa nne hatujawahi kuongea. Mwaka kama wa tatu hivi hatujawahi kuongea.
Umeshafanya jitihada zote za kumtafuta?
Unajua kumtafuta mtu ambaye alikuwa hana habari na wewe, yani ni issue ngumu sana. Biva nikikupigia simu ukishika, ukipokea simu yangu, kesho nitakupigia tena simu. Mimi na kawaida nikikupigia simu mara kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne upokee simu yangu. Labda naamini muda wangu kufika, ukifika atapokea tu simu yangu. Na labda tu ni ubizi wa kazi. Labda ubizi wa kazi. Kwa hiyo baada hapo tena mimi sikumpigia tena simu. Mara ya mwisho ilikuwa 2023 mwishoni na 24. Baada nilivyoona yuko busy sana basi nikaamua tu niache na mimi nianze kupambana. Kwa sababu unajua Biva kila mtu ukimpigia simu kila muda, inawezekana wewe kama msumbufu kwake. Uenda mkagombana afu kesho mkamsiongee. Mimi naamini leo tukutana tutaongea. Kwa kuna kitu nimekijenga. Kwa wakati huo nimwache, labda baadaye tutaongea. Na mwaka wa tatu sasa sijaongea naye.
Buyu buyu.
Buyu buyu.
Na nyumbani labda pengine mama nani au washikaji zenu ambao mlikuwa mna roll kwa pamoja kipindi hicho mnajitafuta, wao mahusiano na Balaa kwa sasa hivi yakoje pamoja na wewe?
Kwanza mimi na familia yangu na Balaa hawana urafiki. Unajua sisi wasanii mara nyingi tunakutana studio afu ndo tunaenda nyumbani. Bahati mbaya bahati nzuri mimi wazazi wangu walikuwa waamini kupitia mziki wangu unaofanya. Kwanza walikuwa waamini kupitia mziki. Kwa hiyo nilikuwa rafiki zangu siwapeleki nyumbani. Tunakutana maskani, ghetto, tunamaliza. Kwa hiyo nikisema na familia yangu nitakuwa namkosea yeye kwa sababu yeye na familia yangu havihusiani. Yeye na marafiki wengine waliobakia ndio sijui, sababu sijawahi kuwauliza wengine kwamba nyewe mnaongea naye ama muongee naye. Kwa hiyo mimi na play part yangu. Kama kuna watu wanaongea nao vizuri, naamini hawezi watu wote wakawa sio kweli. Labda tu mimi tu na nilikuwa sijui ni feli wapi ndio hivyo, lakini naamini kuna watu bado wanaongea nao.
Unajua tayari mkononi haujanipata. Tuanzie hapo, ndio kazi ambayo imekuja kuitambulisha hapa. Hujanipata hasa dhima ya content hiyo ama nyimbo hiyo ni nini? Lakini pia kuna mtu ambaye umemdedicate kwa ajili ya maudhui yaliyoko humo ndani.
Kwanza ni ngoma ambayo ina uhalisia. Haujanipata. Na haujanipata inaingia kwa mwanamke hata kwa mwanaume. Unajua watu wengi sana wanaamini mtu akiwa na danga au mtu akiwa malaya. Yaani iko hivi.
Hujanipata maana yake labda kuna mtu ambaye anakudisi wewe Biva. Ah, Biva ni malaya sana. Lakini kama hujampata huwezi kusema ni malaya. Sio unanisoma?
Yeah.
Na kudanga ni kitu kikubwa sana sababu mtu labda kudanga kuna aina nyingi Biva. Watu ndio wanafanya maisha, wanalisha watoto, wanafanya kila kitu. Kwa hiyo hata kama nadanga, wewe hujanipata na usinihukumu kwa sababu mimi nadanga. Sio hivyo, umeelewa? Kwa hiyo ni nyimbo ambayo nilikaa niandika, lakini 100% ngoma inanihusu mimi mwenyewe. Hata kama mimi nafanya kitu basi hujanipata.
Na kama umemsema mdada humo ndani.
Ah, hii ni maana kwamba ngoma inaenda kwa dada na pia inaenda kwa kaka. Kwa hata kama mimi nadanga, yani hata kama ukisemaje, wewe hujanipata. Huwezi kuna vitu mimi malaya tu, hata wewe hata hujui mwili wangu ukoje. Ah, sasa unakuwa malaya gani ambayo kutembea naye? Tembea naye ndio unasema malaya.
Tusifuatiliane hapa mjini.
Ah, mjini kila mtu na maisha yake Biva. Mwingine anafanya hivi, mwingine anaimba, mwingine mkulima, mwingine kameramani. Sasa unakuwa kwa nini unamdisi mtu Biva bwana?
Kwa hiyo namsema Kitoi kameramani hao. Sije upande wa production, kwenye upande wa audio nani ambaye amehusika humo ndani, lakini pia kwenye video production nani kahusika pia?
Audio kafanya Jitu. Jitu Baya, mixing kafanya Kenny. Audio kafanya Jitu Baya, mixing kafanya Guri Master. Guri Master nadhani unamjua Guri Master.
Jina limeenda mzee.
Guri Master kafanya mixing, audio kafanya mwanzo kafanya Jitu Baya. Na huyo ndo mtu ambaye anakuja vizuri sasa hivi Jitu Baya, na mtu ambaye nampambania na mwanangu na mshikaji wangu. Na pia naamini kupitia yeye. Video kafanya Keki. Keki wa Miujiza ndo kafanya video. Shukrani kwake kaka mkubwa mpaka hapo ilikofikia. Yeah.
Na kazi inapatikana wapi?
Bwana, kazi kila sehemu inapatikana. YouTube, TikTok, yani kila sehemu unajua mtandao wa kijamii ngoma imekaa.
Okay. Sasa mwanangu, mimi sio na mambo mengi, ni Social Click, ni dakika chache tu tunazungumza vitu vya msingi alafu na kuachia kipaza. Zungumza na Tanzania, tambulisha kazi, lakini pia wape ladha kidogo.
Okay. Yo, bwana Nguvumali OG ni msanii mpya wa Singeli. Wadau mashabiki, napenda kuambia kuna ujio wa kazi mpya inakuja. E bwana, hiyo bonge la kazi. Ngoma hujanipata. Tukae mkoa kula na mimi tunazima zote afu tunawasha hii. Tunawasha hujanipata. Ila usahau kunisupport kwenye YouTube channel yangu, kwenye Instagram, kila sehemu ngoma yangu inapatikana. Labda tu niwaambie kitu kimoja wapenzi na mashabiki zangu. Nakuja kufanya mapinduzi ya mziki wa Singeli. Si wanafanya? Alafu mimi nafanya sana. Hata kama mi maraya ila wewe hujanipata. Hata kama mi nadanga ila wewe hujanipata. Hata kama mi mdangaji ila wewe hujanipata. E bwana, hiyo ni bonge la ngoma, afu ni mwanzo, mwisho unakuja.
Subscribe Miujiza TV.